Nature Tweets hapa YouTube, Instagram unaweza ukanifollow MK49. Leo ndaenda kukuonyesha jinsi ya kuimport video kwenye Adobe Premiere Pro, jinsi ya kuweka video. So hatua ya kwanza unaifungua programu yako hapo. Ukishafungua hapo, unachotakiwa kufanya unakuja kwenye neno file, alafu unakuja new, alafu unakuja new project, file new, new project. Hapo unaminya hiyo new project, hapo inafunguka. Hapo amekuandikia name, unaandika jina la project yako unataka iitweje hivi. Labda mimi ninasema wimbo, naandika wimbo. Baada ya hapo kwenye video hapa inakuwa display information hiyo hiyo, display format. Kwenye audio inakuwa display format audio samples. Kwenye capture hapa kuna aina mbili. Ukitoka tu kuifungua inakuaga div, ila hapa inabidi uchange uweke HDV ambayo. So baada ya hapo unaminya okay. Ukishaminya okay hapo ina maana ndo inafungua eneo la kueditia kutia video hapo. Kama tunavyoona hapo, hiyo hapo. Unakuja assemble hapo, assemble. Unakuja hapa unatap hapo. So baada ya hapo unakuja unafungua project yako ipo sehemu gani, hizo video zako zipo sehemu gani. Mfano tuna clip hizo hapo. Na maana nachotakiwa kufanya nazibeba hizi clip hizi hapa, tuchukulie sample hizi. Nikishazibeba clip yangu ya kwanza na hold kuanzia kwenye clip ya kwanza, ile clip namba 1 ambayo ndio hii hapa kama tunavyoiona. Ukibeba hii hapa, ina maana ukiimport kule clip ya kwanza itasoma ni hiyo ambayo umebeba namba 2. Kwa hiyo mouse yako basi hakikisha umeileta kwenye clip ya kwanza namba 1 kabisa, hata kama umezimaki zote hizi kama hivyo, lakini clip yako ya kwanza hii hapa, kama hii ndo ya kwanza, basi mouse yako unapobeba ubebe kwenye clip hii ya kwanza. Ukibeba hii ya katikati mfano, basi ile yani ukiweka haka kama mouse kako katikati, basi ile hii clip ya katikati ndo itaenda kusoma ya kwanza. Kwa ina maana project yako itakuwa imejichanganya kule. Ila unapobeba clip kama umeshazimark, basi unabeba kuanzia ya kwanza hii hapa, hii ndo namba 1, na maana nachukua na kuja nayo mpaka hapa kwenye Premiere Pro, afu then nakuja naweka hapa kwenye assemble hapo. Nakuja naweka hapa kwenye project wimbo. Ina maana hapa nakuja naibeba sasa hii clip yangu ya kwanza, then nakuja nayo hapa kwenye project hapo, nakuja naiachia hapa. Hapo inasema importing files. Na maana hapa unasubiria kama clip zipo nyingi na zinatumia muda mwingi, basi na hapo itakuwa ina load kidogo kidogo kadri clip zinavyozidi kuingia. So baada ya hapo nikishazibeba hizi hapa, ina maana mimi naanza kuchagua sasa. Hii ndo clip namba 1 ndo nataka ianze, na maana naichukua naibeba naileta hapa kwenye timeline hapa. Hii hapa timeline hii hapa, nakuja naachia kwenye timeline hapa. Nikishaachia kwenye timeline hapo inatengeneza layer mbili, kuna layer ya video na layer ya audio kama tunavyoona hapa V1 and A1. A1 imesimama badala ya audio 1 na V1 imesimama badala ya video 1. Na maana layer ya chini ni audio na layer ya juu ni video, ambapo ukiplay unasikia.
Tunzeni amri sote ni
Kuna layer ya video na layer ya audio. Na maana clip yangu kama nataka hii ya pili, nakuja naibeba na yenyewe naileta mbele ya hii layer hii hapa. Naileta mbele ya hii clip ya video hapa. Naileta hapa. Ikikaa mbali mfano hivi labda umeshindwa kusogeza hivi, maana nyingine zinaingia mpaka ndani, zinavuta hadi ndani huko. Kama ndio ipo hapo, unaiachia hata kwa mbali kidogo, zenu unakuja unaminya right click, wanakuletea hapo ripple delete. Zeni ukiminya na maana zenyewe zinajisogeza, zinagusana, zinabanana kabisa. Ina maana inakuwa haina nili. Kama tunavyoona hapo.
Hiyo
Lakini kama zipo mbalimbali utaona imetokea giza hapo. Yaani ukiminya hii delete ripple ina maana kama inaunganisha zisogeleane karibu zaidi kuliko ukaacha hivi, ina maana itafanya hivi. Kusema clip moja itakuwa ipo mbali, ina maana itafanya hivyo, ina maana itafika sehemu itakata, ndio itaendelea.
pendwa, hiyo ni kuutangazia umma wote wa watu mlioko hapa kwa niaba ya watu wengine wote kwamba hawa wamekuwa mume na nani.
Ina maana ukishaona hii space unakuja hapa hapa kwenye space ya video au audio hapa unaminya right click, wanakuletea delete ripple. Then ukishaminya delete ripple ina maana hizo clip zinafanya nini? Zinagusana. Baada ya hapo ukiplay kama tunavyoona hivi.
Hiyo ni kuutangazia umma wote wa watu mlioko hapa kwa niaba ya watu wengine wote kwamba hawa wamekuwa mume na nani,
Ya, kama tunavyoona hapo hivyo. Hapo ndo jinsi ya kuimport video zako. Ina maana kama kuna clip nyingine basi unakuja unaileta mbele. Unaweza ukaiachia hata mbele huku ili zigusane tena zibanane, basi unaminya delete ripple hapa, ripple delete, then zinakuwa zimeshagusana clip hiyo.
yamekoma kwa jina la Yesu kuanzia siku ya leo. Hawa wamekuwa mume na nani?
Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hapo, comment. Ya, kama kuna swali mtauliza hapo, tuendelee kutoa video nyingine. Asanteni.